Ola.
Bibi.
Ona sasa linaota.
Hapana, jina la nyimbo hilo bro.
Okay, jina la ngoma.
Jina la ngoma.
Okay.
Nilipokuona sikudhani kama ungeniachia maumivu ya moyo.
So, upo tayari?
Nipo tayari.
Okay, njoo turekodi basi. Babu, nipe changu kwanza basi tuanze kazi. Naona nifanye kazi za kanisa hapa au?
Si nikupanga bro. Mimi nifanye mkopo. Hiyo 100,000 mimi nakuletea bro, so issue.
Babu, yani tena usiniambie masuala kukusaidia, umenielewa? Mimi nishasaidia sana watu. Mimi nitasaidia watu wangapi? Alafu watu unawasaidia hamna chochote ambacho unachoingiza. Mimi IC nalipa na nini? Umeme? Babu, usiniletee mambo ya kiboyo, umenielewa dogo? Nitakuumiza. Naomba changu.
Bro, mimi naenda kushinda 1,000,000 bro. Kukupa 100,000 so issue bro. Saidie nifanye hiyo kazi bro.
Nakuuliza una hela? Kama una naomba utoke. Sitaki mambo ya kukopa. Mbona unielewi babu? Sitaki mambo ya kukopa. Hiyo kazi mimi sifanyi babu. Kama una naomba uondoke. Naomba uondoke. Babu, naomba uondoke bwana. Vipi wewe? Wewe dogo vipi wewe? Kama una hela sepa nje. Yaani nianze kufanya kazi alafu ndo nilete hela. Vidogo tunaelewana. Mimi nikope, yani mimi kazi yangu nikope. Nikalishe matako yangu hapa, nipige biti kali alafu chenga nini? Bibiana mudi tu. Shakopwa sana mimi. Toka enzi hizo nipo kibanda umiza nakopwa mpaka leo ni.
Hello.
Hello, mambo vipi Maria?
Poa, vipi?
Nimekumiss kinoma.
Acha uongo.
Hebu nipigie Maria, simu yenyewe hata credit hapa, nipigie.
Tuongee tu, simu ikata mimi nitapiga. Yeah.
Maria bibi yangu, naomba nisaidie 100,000 nitakurudishia.
Nyoko. Nilijua tu. Yaani ukiona shida ndo unanitafuta. Sina hata hiyo hela kwa kweli.
Please baby, please. Bibi anaumwa, sina hata 100, ni yuko hoi nyumbani pale.
Bibi yako yupi jamani? Bibi yako sasa alikufa na mchango nimetoa.
Hamna baby. So bibi yule, huyu bibi mzaa baba huyu, mzaa baba.
Sina kwa kweli. Hata ningekuwa nayo, siwezi kutoa tu hela from nowhere. Mapenzi yenyewe kwenye mitandao.
Basi naomba leo uje geto, najitolea siku kwa ajili yako. Yaani njoo mama nikufurahishe leo. Njoo baby Candy, mida saa 10 jioni hivi sharp please. Please zingatia muda basi mama.
Ni test basi kwenye maelekezo, maanisha hapa sawa.
Sawa, ila ukija utaonana na bibi kwanza uone vile anaumwa. Da, acha tu baby, acha.
Nitaangalia, ila tuanze geto kwanza.
Haya.
CARIX wewe, oh CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, oh CARIX wewe. CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe.
Bro.
Vipi?
Kumbe uko huku. Pita mbele pale sijakuona. Kumbe uko huku nyuma.
Mbona umekuja bila taarifa, hujanipigia hata simu?
Ndugu yangu. Na hapa nimetoka studio, yani hapa kwanza hata sina sasa leo. Dakika zimeisha. Jana nimetoka studio Oscar nikazia anataka 100,000. Nimelala studio jana.
Hivi? Kwani usiachane na masuala ya muziki? Maana naona anakupa stress tu. Fuata ushauri wa bibi yako.
Ngombe kitu bro. Mimi meneja maneno ashanipanga kwamba hii issue lazima mimi nishinde. Kwa mimi na hakika kabisa milioni 1 mimi ni yangu.
Sasa kama meneja maneno amekwambia kwamba ushindi ni wa kwako na hiyo milioni 1 ni ya kwako, kwani usiongee vizuri na meneja maneno? Mwambie meneja maneno akupe 100,000 ukarekodi hiyo nyimbo, alafu itakapokuja kutoka huo ushindi wako, utakapokuja kupata hiyo milioni 1 sijui, unamwambia akate hela yake kule, hela inayobaki anakupatia, hata kama kuna bonus, si sawa tu?
Sema muongea point bro.
Fanya hivyo kuliko kukaa unahangaika hangaika tu, alafu usielewe mwisho unafanya nini.
Da, sema kweli, sema nini bro? Acha niende kwa meneja maneno. Sasa nisaidie basi hata hela ya kula. Jana ana njaa, hata nauli.
Yaani toka asubuhi mimi sijafanya biashara yoyote, ndio kama unavyoona viazi.
Basi nisaidie hata nauli basi.
Mimi mwenyewe ndo nilikuwa na jelo hiyo hiyo.
Wewe mimi si mdogo wako.
Labda mgeni bwana.
That's fresh bro sana.
Oh CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, oh CARIX wewe.
Inatakiwa invest sana katika mziki, kwa sababu mziki ni biashara kama zile biashara zingine, tena zenye kipato na faida kubwa sana. Unaelewa vizuri? Kama umeweza kuwekeza katika duka la nguo, unashindwaje kuinvest katika mziki?
Upo sahihi sana meneja maneno.
Wewe kijana una akili sana. Una akili sana. Inatakiwa ile dili nikupatie.
Nitashukuru sana meneja, nitashukuru sana.
Sawa sana.
Sasa nianze kuingia studio.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Usiwe na haraka. Bado mipango inasetiwa ikae vizuri. Sijui umenielewa vizuri.
Nitakosaje haraka wakati muda ni mchache?
Kuna jambo nataka tulifanye kwanza, kwa sababu kuna kazi ambayo inastahili tuzo na sio ya kwako.
Una maana gani?
Namaanisha kwamba kipaji na experience ni vitu viwili tofauti. Wewe vipi? Nishakwambiaje? Usio unakuja bila taarifa ya simu.
Meneja, mimi simu yangu haina tasalio, yaani nimekosa hata dakika za kupigia meneja.
Sasa wewe unakuja kujaji hapa wakati unaona kabisa mimi ndio mwanda tamasha. Watanielewaje watu wengine? Nimeshakwambia utashinda. Unaijia nini sasa? Sasa aeleza shida yako.
Ndio Meneja, mimi nilikuwa naomba nisaidie shilingi 100,000 meneja. Kwa sababu kule producer anaelewi, anataka shilingi 100,000 na mimi sina. Nilikuwa naomba nisaidie 100,000 ili kwenye tamasha nikishashinda hiyo milioni 1 uweze kutoa pata milioni 200,000, mimi nipe shilingi 800,000 tu meneja.
Wewe aliyekwambia kwamba ukishinda unapata pesa nani? Hapa mimi nakutengenezea jina. Ushinde lakini hakuna pesa. Aliyekwambia swala pesa nani? Inatakiwa utengeze jina kwanza ndio upate pesa. Au unakimbilia kupata pesa sasa una jina hapa mjini wewe? Wote unapata pesa hivyo na majina. Hebu acha masuala kibwege wewe. Unasikia? Fanya kuondoka haraka usinijazie nzi hapa, sawa? Fanya kuondoka basi. Unataka pesa sasa hivi, huna jina. Tengeneza jina kwanza kisha upate pesa. Sio unaona vizuri? Hebu naomba utimke hapa. Ondoka. Na soda yangu unaitaka? Acha. Toka hapa nenda huko. Hebu kwenda basi.
Mdogo.
Aya, mwana mpotevu karibu.
Asante mama mdogo za masiku.
Wazima, maana wewe huwezi kuja hapa mpaka uwe na shida.
Mnambona kujaga hata nikiwa na raha bwana mama mdogo.
Kwani mimi sikufahamu?
Vipi lakini wazima?
Ila Calix, unanuka jasho. Kwani usiende kuoga kwanza afu uje tuzungumze?
Mama mdogo bwana. Ya mbona kawaida bwana. Unajisikia wewe bwana? Mimi hata silisikii.
Nasikia mimi, ila mimi uache ubishi.
Sasa mama mdogo, mimi nilikuwa na shida.
Issue gani? Maana ushanitia pressure mpaka basi.
Nilikuwa na shida kama nilivyokueleza hapo, shida 100,000. Sasa nilikuwa na demu wangu. Sasa nilikuwa nimempanga kwamba bibi yangu anaumwa. Unaona? Hivi bibi kwanza yupo, ashatoka hospitali au?
Mama yupo anaumwa kwa kweli. Yes, anaumwa.
Sasa basi mimi nilikuwa naomba sababu demu wangu mimi nilikuwa nimempanga kwamba bibi yangu mimi anaumwa vibaya mno. Unaona? Sasa nilikuwa na shida anipe hiyo 100,000, yani aje nimuonyeshe amuone bibi ili aweze kuamini aweze kunipa hiyo 100,000. Kwa sababu kulikuwa kuna hiyo 100,000 nataka nipeleke studio nikachukue ngoma yangu nikarekodi. Unaona? Kwa sababu kwa kuna shindano. Hilo shindano lina pesa ndefu kidogo mama mdogo.
Calix mwanangu, kwa hilo swala mimi sikubaliani nalo.
Naam.
Uje nikupe ushauri. Kwa nini usiende kwa ndugu zako pale kwa shangazi yako ukamuombe hiyo hela? Najua shangazi yako 100,000 hawezi kukataa kusaidia kwa sababu wao wale wanazo pesa. Au wewe hilo unaonaje?
Mama mdogo, ujue hili swala sio la kulaumu mimi sasa hivi. Hili swala la kukulaumu wewe, ambaye ulikuwa rafiki wa karibu kabisa wa marehemu mama. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kumshauri kwamba mimi mama nipeleke kwa baba tangia kipindi kile. Sasa naona mmeniacha sasa hivi, naona maisha yangu yalivyo.
Calix, mama yako alikuwa hasikii hata kidogo. Tumejaribu kumshauri, tumemshauri sana swala la wewe kupeleka kwenu. Hakutaka kusikia hicho kitu. Lakini mimi kwa ushauri niliokupatia, huo utakuwa mzuri zaidi. Na ukifanikisha, sisi kumrudisha.
Basi hamna shida mama mdogo, nimekuelewa. Nitafanya hima.
Sasa sio kulifanyia hila, kwa sababu ni kitu ambacho una shida nacho. Naomba uamke sasa hivi.
Yaani sasa hivi ninavyokuambia nakutoka hapa mama mdogo.
Uamke hima hima, uende kwa shangazi yako. Najua hawezi kukataa kusaidia 100,000.
Kweli.
Ila tu naomba nikusihi kitu kimoja. Uendako huko uwe makini.
Sawa mama mdogo.
Shangazi, mimi mbona naweza tu.
Hivi unaweza kweli wewe? Mbona nakuona mpole sana?
Hamna shangazi.
Kazi hiyo inahitaji watu waliochangamka. Wepesi wepesi.
Shikamoo shangazi.
Ndoko nje.
Shangazi, mimi nilikuwa naomba unisaidie shilingi 100,000 tu nikakomboe ngoma yangu studio.
Hivi wewe ni nani aliyekwambia kwamba hii familia inahusika na mambo ya muziki? Eh? Nani kakwambia? Hii familia ni familia ya kisomi. Hata kakangu mwenyewe angekuwa haya. Haya mambo ya muziki alikuwa hapendi kabisa. Kwanza alikuwa anaona uhuni tu. Ni afadhali hata ungeniambia nikusaidie kuhusu elimu, ningekuelewa. Unaniambia mambo ya muziki.
Shangazi, kwa mimi nimekataa kusoma shangazi? Yaani hata ingekuwa masuala ya elimu mbona ningefanya? Mbona ningesoma tu, ningeenda shule mngenilipia ada. Sema nimeamua kuingia kwenye masuala ya muziki. Saidie shangazi. Yaani najua hata babangu angekuwa hapa angenisaidia.
Ndio maana nikakwambiaje, kama ingekuwa swala la elimu ningekusaidia. Na huyo babako naimtaja ameshakufa. Sawa, hayupo. Ninachokuomba, mimi nina majukumu mengi sana. Siwezi kukusaidia wewe. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Ah, nenda.
Sitaki. Wewe umenikalisha wewe.
Mimi niko naoga unajua.
Yaani wewe Mswahili muda wote huu jamani.
Nilikuwa naoga. Au ungekata hapo upumzike unywe soda eti soda.
Yaani mimi nikae hapo kweli?
Sio hivyo bana.
Yaani unaniambia nikae hapo nichafue kweli suruali yangu hiyo.
Basi nisamehe mchuzi.
Kweli? Sitaki bwana.
Twende basi kwa bibi basi nani.
Kwa bibi? Kwa mimi naye tumeongea nini? Si nimekwambia twende geto kwa bibi, nitaenda siku nyingine. Umenikalisha, nimepoteza muda afu unataka kunipeleka kwa bibi yako.
Ah basi twende. Sahau bwana.
Nimechoka, si unaambia ni karibu bwana, unanitembeza tu.
Sasa hapo mbali mama.
Miguu inaniuma.
Hapo tu mama, twende. Mbona unajifanya hivyo lakini? Basi nisamehe, twende hapo tu, tukishakunja kona basi tumefika.
Na we Mswahili kweli.
Tumetoka hapo tu tunaingia kwenye kona tu hapo.
We Mswahili kweli, sijui kwa nini hujui.
Au umefanya umepasahau? Au nikubebe?
Nimechoka bwana.
Twende bwana.
Ah, sitaki bwana.
Au nikubebe hapo tu kwenye kona shangazi.
Wewe Mswahili sana.
Ah, hamna bwana.
Nimechoka. Naomba pochi yangu. Unafikiri kuna hela eh? Siku hizi watu hela wanaweka au mwizi mkubwa. Mwizi! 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 Mwizi!
Wewe aliyekwambia kwamba ukishinda unapata pesa nani? Hapa mimi nakutengenezea jina. Ushinde lakini hakuna pesa. Aliyekwambia swala la pesa nani? Inatakiwa utengeze jina kwanza ndio upate pesa. Au unakimbilia kupata pesa, una jina hapa mjini wewe? Wote unapata pesa ukiwa na majina. Hebu acha masuala ya kibwege.
Oya. Vipi? Kuna tatizo? Mdogo wangu. Hivi kwa nini usiachane tu na masuala ya muziki? Maana usije ukawafuata wazazi wako.
Nitafanya nini bro? Nitafanya nini? Nitafanya nini mbali na muziki bro? Kwa maana yake nikakabe.
Fuata ushauri wa bibi. Mbona baba yako ameacha mali nyingi tu kule? Eh? Nenda kwa shangazi yako. Kachukue mali zako. Fuata ushauri wa bibi.
Umeongea bro. Maana juzi tu nimefeli kwenye festival kisa 100,000, 100,000, 100,000.
Wewe sio wa kushindwa 100,000. Mimi naamini ukienda kule na mambo yakakaa sawa, kila kitu kitaenda sawa. Hata huo muziki unaopenda utaufanya. Kwa sababu hata huo muziki nao unahitaji pesa. Kwa nini ukae unateseka hivi? Fanya hivyo.
Itabidi nirudi kwa shangazi. Umenitia ujasiri. Itabidi nisimwogope shangazi, nirudi kwa shangazi.
Oh, CARIX wewe, oh, CARIX wewe.
Samani bro, tumekuja kumuulizia CARIX.
Kwa nini ni yake nani?
Ni vitu tu vya kawaida ila vizuri tumekutana naye mwenyewe.
Okay, basi sikilizia nikupitie. Oya.
Oh.
Washikaji wanakuita huko.
Washikaji.
Mimi siwajui bwana, njoo wacheki mwenyewe.
Poa, poa, nakuja.
Oya, anakuja huko.
Nakuja.
Anakuja.
Bana vipi?
Fresh.
Nimesikia mnaniulizia.
Tumeagizwa na meneja maneno, ila sioni kama hii sehemu ni nzuri sana kuzungumza, ambayo katuagiza tutafute sehemu ambayo imekaa vizuri sana tuongee.
Bro, mimi inaniuma sana kukosa shilingi 100,000 kwa ajili ya kufanya hii kazi.
Haya ni maisha bro. Alafu hata mimi kuna kipindi ilifika sina hata shilingi 100 mfukoni.
Hivi bro, kwani huwezi kukaa chini ukaandika ngoma ukatunga kwa ajili ya kufanya hii competition?
Nimetunga ngoma kali sana. Ila imewekwa ngoma yangu na ngoma yako. Ngoma yako imeonekana ni kali zidi yangu. Kwa mimi naomba nisaidie hivyo kama nilivyokuambia hapo awali. Fanya hivyo bro. Kwa mimi naomba nisaidie hilo bro. Kama nilivyokuambia huko awali.
Bro, kwa nini usinazime hiyo shilingi 100,000 nikafanya hii kazi?
Hicho kitu kitakuwa kiwezekani kwa sababu meneja maneno ameshakikataa. Ila mimi naomba nikuahidi kitu kimoja. Baada ya kunipa mimi ngoma yako, imetoboa vile ambavyo mimi nataka. Mbona kwenye ma interview mimi nitakuwa nakutaja? Yaani chochote kile nitafanya na utakuwa star kupitia mimi mwanangu.
Kwa nini usinipe hela nikafanya, nikatoboa? Na kwenye ma interview mimi nikutaja hivyo hivyo kama unavyoongea.
Blaza, ukiendelea kulumbana hapa itakuwa leti maana ya hii na hii sehemu ambayo mimi nimekuita tuongee. Fanya maamuzi juu ya hili.
Hiyo yote sababu ya maskini. Sawa, umekuja na nini?
Mimi nimekuja na flash.
Sawa, mimi mwenyewe sina kompyuta. Sina laptop. Nina flash pale nyumbani.
Sio mbaya kwa sababu tunaweza tukachukua flash tukaenda pale stationery tukaweka fresh bro. Don't cry.
Nani anagonga mlango hata kuung'oa wewe jamani? Mjinga gani huyo? Hivi wewe kijana, si nilikwambia usije hapa nyumbani kwangu mpaka utoe taarifa?
Shangazi, kuna kitu mnanihide. Kwa nini mwanao ananiambia haupo nyumbani na wewe kumbe upo ndani?
Unasemaje wewe? Alafu umekuja bila salamu. Eh?
Shangazi, nimekuja tumeanza kunishambulia na unategemea kwamba mimi nirudi nyuma naanza kusalimia na sitoka kufanya hivyo.
Ah, wewe unajua huu na mimi najua huu. Toka hapo nyumbani kwangu.
Shangazi, samahani, naomba nikuulize. Hivi marehemu baba hakuacha mali au visenti kwa ajili ya mimi mwanae?
Tena nisubiri hapo hapo. Tena futa kabisa hiyo kauli yako. Mimi au sisi hatuna uhakika kabisa kama wewe kaka yetu aliacha mtoto. Alafu cha kushangaza wewe umekuja kuonekana siku ya tukio ya msiba.
Shangazi, unataka nikuletee picha nikiwa mimi mama yangu pamoja na baba nikiwa mdogo?
Unasema? Unataka uniletee picha mimi? Yaani uziedit huko uzitengeneze alafu niletee? Eti wewe mtoto. Watoto wako wangapi?
Sio shida. Kama unasema kwamba picha na ziedit, basi twende mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka kwenye kaburi la baba yangu. Tuchukue mifupa tukapime DNA.
Ina maana wewe mtoto umefikia ujeuri kiasi hicho? Wewe unanijibu hivyo mimi? Mimi unanijibu hivyo kwani unanipanda kabisa kichwani? Hebu toka. Naomba utoke hapa.
Jeuri umenipa wewe, ujasiri umenipa wewe.
Hivi wewe mtoto ni wa aina gani wewe? Eh? Yaani unanifanya mimi mjinga kabisa. Hebu toka nimekwambia. Naomba utoke. Kwa nini lakini si? Haya, pita. Nenda haraka wewe. Angalia kwanza sura. Moses. Hebu chukua simu mpigie yule rafiki yako. Mwambie afanye kazi yake haraka sana. Sawa?
Hello, nani? Namba imekuja bila jina hapa, sorry lakini.
Naitwa James Kimani, mtoto wa mzee Kimani.
Mungu mkubwa, kumbe nina kaka. Uko wapi kakaangu?
Sikia wewe, hizo njaa zako naomba zipeleke huko huko. Sijawahi kuwa na ndugu na wala baba yangu hakuwahi kuniambia kama mimi ni mtu mezaliwa wawili ama nina ndugu. Naomba uachane na familia yangu, sawa? We kiziwi, mbona ujibu? Sikia nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kusikia unaifuatilia familia yangu ama unakwenda kwa shangazi yangu. Vinginevyo nitakufanya kitu kibaya, hautokuja kusahau kwenye maisha yako.
CARIX wewe, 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 CARIX wewe.
Ndugu wangu. Oya. Vipi, mbona sikuelewi?
Bro, mimi naona bora naachana na ushangazi bro. Bora naachana na ushangazi. Yaani uweze amini, naona kabisa mwisho wangu kwake ni mbaya.
Hilo jambo la msingi. Mimi ninachokushauri, twende zetu kazini kwetu pale. Ukajichange change shilingi 2-3 urudi tena studio ukarekodi.
Ila kweli bro. Yaani nimefikia tu mpaka bro ananikataa. Why me? Why me?
Yo bro.
Dah, mwanangu CARIX.
Yo yo yo.
Asante sana bro. Nimeperform, nimefanikiwa kushinda. Sema nini? Soon tu nitakutafuta.
Oh bro, usiniambie.
Sasa hivi naelekea after party kusherehekea ushindi wangu. Kama vipi wewe uje kesho tu.
Oh bro, naomba tukutane, naomba tukutane bro, naomba tukutane.
Basi sawa, haina shida. Njoo home na kutumia location. Njoo tuende wote, maana kuna mashikaji zangu wengine nao wanakwenda na wasubiri hapo boy.
Fresh bro, naomba tukutane bro.
Chelewe basi mwanangu.
Oh bro, naomba.
Hivi mbona mapema?
Ndugu yangu. Kwa nata usingizi yenyewe naupata basi.
Hivi yule Moses yule mtoto wa shangazi na Coxman hivi sielewi wana uhusiano gani wale?
Mbona hilo swali unaniuliza toka jana usiku? Unajua mimi nilijua unaota. Hivi kwa nini usimfuate Coxman mwenyewe ukamuuliza wana uhusiano gani na Moses?
Maana unajua jana nimemwona Moses kwa Coxman pale. Au ilikuwa ni moja kati ya marafiki zake alioalika kwenye kusherehekea ile ushindi wake.
By the way, naomba namba ya bro wako. Nahitaji niongee naye kiustaarabu, kiupole na kwa heshima pia.
Cliff, sidhani kama atakuelewa.
Lakini kumbuka mimi na wewe tulishakubaliana hakuna masuala ya kubishana. Naona tena unaanza kuleta process zile zile.
Okay, fine. Ila mimi namba yake sina. Sijaisave.
Tangalia hata kwenye dial call.
Ila alinipigia jana kabla sijaingia ndani, dakika chache tu. Ila hapa naona kuna namba tatu sijazisave.
Hizo utanipa, nitapiga moja baada ya nyingine.
Sawa, ila mimi sina dakika. Labda kama unaweza kupiga.
Nitatumia simu yangu hiyo.
Okay.
Nimepiga namba zote tatu ambazo umenipa. Hii ya kwanza nimempigia huyu jamaa anasema anaitwa na ndio yule nani
Coxman.
Yeah. Hii ya pili kuna demu moja hivi ana mashauzi hivi. Sasa hii ya tatu hii. Hii ya tatu ndo ambayo mimi nina mashaka nayo kwa sababu nikipiga inakata. Nimejaribu kuipigia inakata. Nikatuma message hazifiki, zinafeli. Umeona eh? Nikajaribu kuitumia pesa haijaleta jina, yani haijasajiliwa. Umeona eh? Hapa kuna kitu shangazi yako anaonekana anakufanyia mchezo. Shtuka bro.
Ngoja nihakikishe. Namba ya kwanza,
Namba ya kwanza ndio huyo Coxman. Umeelewa?
Ndio hii hapa naiona eh.
Namba ya pili sasa hii hapa ndio huyo manzi yako, maana ni Mwajuma huyo. Alafu hiyo namba ya tatu hiyo ndio ambayo mimi nina wasiwasi nayo, angalia sasa. Unawazaga nini? Nini?
Mwanangu CARIX, asante sana bro. Nimeperform, nimefanikiwa kushinda. Sema nini? Soon tu nitakutafuta. Sikia wewe, hizo njaa zako naomba zipeleke huko huko. Sijawahi kuwa na ndugu na wala baba yangu hakuwahi kuniambia kama mimi ni mtu mezaliwa wawili ama nina ndugu.
Wake up bro. Sasa unalialia tu. Vitu vingine unafanya bila hata akili.
Oh, mali za baba zinaniteketeza, zinaniangamiza, zinanididimiza. Ah, msaada uko wapi? Na ndugu hawataki kunisaidia, kunisaidia. Ah, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, oh CARIX wewe. CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe.
Fresh, ndugu yangu nimekusubiri hapa tangia mchana niko hapa.
Da, kweli mwanangu, lakini samahani sana bro. Nilikuwa kuna meeting, nilikuwa afu nilipotoka nikaingia zangu ofisini, da mambo akawa mengi sana.
Basi sio kesi mmoja, sasa hivi time yenyewe imeenda. Nisaidie basi dakika nani simu yako, maana mimi simu yangu ni dakika. Nisaidie nimpigie bro basi.
Da, fresh, ngoja nikutumie tu hapa salio.
Ah, sio kesi, maana kitendo cha chap chap tu nitumie, hata ukitaka kunitumia sawa tu, ila naomba nisaidie tu niweze kumpigia tu sasa hivi chap chap.
Da, sema mwanangu jana nimekaa sana hapa na mashikaji tunakusubiri nini. Da, mambo yakawa mengi mengi.
Jana ndugu yangu mimi simu yangu iliisha chaji. Yaani hivyo chaji mimi nikashindwa kuja kabisa, maana mawasiliano msingejua mnapati wapi. Kwa hiyo mimi ikabidi nisije.
Da, mwanangu nimepiga sana. Piga sana sana sana.
Sipatikani mwangu.
Mwanangu nimepiga sana. Sipatikani. Kaona. Sema nikajua tu mwanangu umetaka kunichinja.
Ndio hivyo, nisamehe, ila mwenyewe nitamani sana kuwepo ndugu yangu.
Sasa mbona upigi boy?
Eh?
Sasa mwanangu nasoma message. Au wewe ndo?
Hapana Cox. Samahani. Eti naifahamu hii namba hiyo.
Yes, naifahamu.
Niambie unaifahamuje sasa Cox? Kivipi?
Mimi naifahamu. Nawaza kwako imefika vipi? Sasa mbona unanitisha ndugu yangu?
Kivipi?
Hiyo namba ina historia ndefu sana. Alafu nashangaa wewe umeingiaje kwenye story ya hii namba? Wewe umeingiaje katikati kwenye hii namba?
Coxman. Mimi ndio yule mshikaji shangazi alikwambia unipigie simu.
Na ndugu wataona maumivu moyoni mwangu, maumivu moyoni mwangu, maumivu moyoni mwangu.
Narudia tena blaza. 7 mara 70 nisamehe.
Wala usiwe na shaka bro. Mimi nishakusamehe. Yaani uzuri upo upande wangu. Hapo nina furaha, hamna shaka kabisa ndugu yangu. Nishakusamehe.
Sasa lakini tunafanyaje juu kuhusu hao watu?
Nitakuelekeza. Usiwe na haraka.
Basi fresh bro, wewe nenda, lakini nikuahidi kwamba sitokuangusha.
Nashukuru sana. Basi fresh mwanangu. Mwema
fresh poa poa poa. Da. Fresh bro.
Poa. Shangazi.
Hivi we mtoto unanitafuta nini? Eh? Au unataka kuitoa roho yangu?
Shangazi, una wasiwasi na mimi? Labda tu nikwambie shangazi. Huu upuuzi wote, upumbavu wote unaofanya mimi naujua. Nishakuwa mtu mzima sasa. Hivi kujaribu kutunga fake stories kwa ajili ya kuniumiza mimi, kuambia watu waigize kama ni kaka zangu wanipigie simu. Nimeshakuwa shangazi. Labda nikwambie tu, ipo siku nao utafariki na mwanao atafanywa hivi vyote ambavyo unanifanyia mimi. Unajaribu kutumia mali za babangu kwa ajili ya kuniumiza mimi. Nipo tayari kwa vita. Nipo tayari kupambana na wewe shangazi.
Kwa hiyo upo tayari kuingia kwenye hiyo vita?
Nipo tayari kwa vita.
Sasa sikiliza, kabla hujafika kwenye uwanja wa mapambano wa vita, mimi hapa nitakuwa nimeshamaliza kila kitu. Nenda.
Tutaona.
Mali za baba zinaniteketeza, zinaniangamiza, zinanididimiza. Msaada uko wapi? Na ndugu hawataki kunisaidia, kunisaidia. CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, oh CARIX wewe. CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe. Shangazi ataona maumivu moyoni mwangu, maumivu moyoni mwangu, maumivu moyoni mwangu. Na ndugu wataona maumivu moyoni mwangu, maumivu moyoni mwangu, maumivu moyoni mwangu. Oh, mali za baba zinaniteketeza, zinaniangamiza, zinanididimiza. Msaada uko wapi? Na ndugu hawataki kunisaidia, kunisaidia. CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, oh CARIX wewe. Shangazi ataona maumivu moyoni mwangu, maumivu moyoni mwangu, maumivu moyoni mwangu. Na ndugu wataona maumivu moyoni mwangu, maumivu moyoni mwangu, maumivu moyoni mwangu. Oh, mali za baba zinaniteketeza, zinaniangamiza, zinanididimiza. Ah, msaada uko wapi? Na ndugu hawataki kunisaidia, kunisaidia. Ah, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, oh CARIX wewe. Oh, mali za baba zinaniteketeza, zinaniangamiza, zinanididimiza. Ah, msaada uko wapi? Na ndugu hawataki kunisaidia, kunisaidia. Ah, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe.
Mwanangu, mimi naona sasa mambo yote tumeyamaliza.
Naam. Ndio, lakini mama, kwani tusiuze hii nyumba?
Tuuze nyumba?
Tuiuze. Tuepukane na hizi shida na matatizo.
Yaani mwanangu, akili zako kama ziko kichwani mwangu, yaani hayo hayo ndo nilikuwa nayafikiria. Sasa tutapata wapi mteja?
Mteja mimi naweza kusaidia kutafuta, sio tatizo.
Ama kweli mwanangu, sasa umekuwa. Yaani hapo ndo ninavyokuona sasa kijana wangu wa, yaani umeshakuwa mtu mzima. Sasa fanya hiyo kazi.
Una shida gani?
Nimekuja na mazungumzo na shangazi.
Naomba unisikilize. Nikifumba macho nikifumbua, naomba uondoke hapa. Umenielewa?
Na ujumbe wako shangazi, naomba unisikilize.
Afu mama, huyu anaongea nini? Yaani anaongea pumba zake hapa afu namsikiliza yani.
Sasa unaniambia mimi? Wewe si ndio umemwambia pale umemfungulia? Na ukamuona kabisa ukamwambia aingie ndani, sio? Unajua kabisa kisa cha huyu humu ndani. Amenilalisha juzi hapa, amenitukana matusi hapa. Leo unamfungulia kiurahisi tu anakuja kukaa hapa. Sikiliza kijana. Sijali kama wewe ni mtoto wa kakaangu. Naomba utoke.
Shangazi, naomba baada ya kusema maneno haya ndio tujue kwamba mimi au ninyi nani anapaswa kubaki au anapaswa kuondoka.
Afu wewe mbona unapenda kumzingua mama? Unakuja hapo unataka kututisha tisha sana, unatutisha nini? Ongea basi unachotaka kuongea.
Okay. Labda nipende kusema alitoa msalaba kwenye kaburi la babangu arudishe ndani ya masaa 24. La sivyo atamfuata marehemu baba. Na kwa kusema hayo, leo nipo humu ndani. Siondoki mpaka msalaba uje.
Tunaondoka sasa hivi tunaenda kuchukua msalaba. Umeweka wapi? Hebu niambie ulitupa wapi?
Mama, mimi niliweka maeneo haya hapa.
Maeneo kama na nikwambie chukua kaitupe kule bondeni.
Sasa si ndo naangalia, subiri kwanza, sinaangalia.
Sasa ni wapi? Hebu angalia kwa huko. Na wewe unaelewa sasa nikwambie fanye vile fanye vile bwana.
Mama, mimi nakwambia niliutupa maeneo haya, ipo hapa hapa.
Hebu twende huko.
Mimi si nimekwambia msalaba nimeutupa huku.
Vipi shangazi? Nimetoka kutafuta msalaba.
Mama. Vipi tena? Mama.
Nisikie.
Mama. Aya. Mama. Vipi tena? Mama. Mama. Aya. Mama. Amka basi. Da. Unajisikiaje? Mama. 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 Mama.
Asante sana mama yangu. Mimi naitwa Faisal, natokea Mgaza TV. Bila kupoteza muda mzazi wangu, kuna kijana alikuja ofisini kwetu. Alituletea story kidogo, lakini mimi nikasema si haba, nipajue kwako. Na nimekuja kwa maelekezo. Kwa mujibu wa yule kijana anasema kwamba Ana shangazi yake ambaye ndo wewe kama sikosei anamnyanyasa. Baba yake alishafariki. Lakini pia mkafanya kitu ambacho si kizuri, mkaenda kuung'oa msalaba kwenye kaburi la baba yake na kuutupa. Sio, unanielewa mamangu? Haitoshi kabisa kwamba kuna haki za kimsingi anazikosa kwa upande wake akiwa yeye ni mmoja wa familia ya kwenu. Mimi nikasema hapana, kabla ya kuipublish hii story nipate maelekezo ya kuja hapa. Maana mzazi wangu, nikwambie kitu, hakuna kitu kibaya au sifa mbaya ya mtu kuchafuliwa au kuingia katika matatizo, ni dhima kubwa. Nikasema mimi nitamsaidia mzazi wangu kama anahitaji kusaidika, mimi nitamsaidia. Ndio maana niko hapa.
Kwanza nashukuru sana mwandishi. Kufika kwako naona mengi yatanisaidia. Kwanza kabisa mwandishi, huyo mtoto ambaye amezileta hizo taarifa kwa ofisi ni mtoto ambaye anadai kwamba ni mtoto wa marehemu kakaangu.
Ndio.
Ni mtoto wake ambaye marehemu alipofariki mpaka anafariki huyo mtoto hajamuona.
Ni kweli aliniambia hicho kitu.
Alafu hapo hapo hata familia yetu sisi, yani ule ukoo wetu ule, huyo mtoto hakuna anayemjua hata.
Yuko sawa kabisa.
Unaelewa?
Kaniambia
Siku tukio alilolifanya yule mtoto ambalo limetushangaza mpaka ndugu, yule mtoto alikuja siku ya msiba.
hicho pia alinielekeza.
Siku ya msiba ya tukio ile ndio yule mtoto amekuja. Hebu niambie mwanangu, mtu kama huyu au mtoto kama huyu hivi utamshikilia kabisa kwamba huyu ni mtoto wa kakako?
Mama, nikwambie kitu hapo, nisiwe mbali na maneno yako, lakini mpaka kuja kwangu ninahitaji nikusaidie. Unajua jambo likifika kwetu, mimi ndo naandika ile story mama. Kwa hiyo jambo kama limefika kwetu ni rahisi kujulikana. Kama unavyojua Mgaza TV haijawahi kukosea. Nikipublish story hapa itakuwa mama jambo lingine, utaingia katika matatizo makubwa, lakini mimi nahitaji nikusaidie wewe. Na kusaidiaje mama? Mkono ukiwa mrefu kuna jambo linawezekanika. Hakuna jambo linaloshindikanika kwenye swala la mkono kuwa mrefu. Sasa mama, fanya jambo nikusaidie. Kuna mtu naweza kukupa na akasambaratisha ushahidi wote. Kila kitu kikawa sawa. Kwanza kuna usalama.
Hapa kuna usalama, hamna matatizo. Huyu ni kijana wangu.
Jambo rahisi sana mama, nyosha mkono. Mbona jambo dogo hilo linawezekanika la kijamii.
Yaani mwanangu hapo ndo umenigusa kabisa.
Wala usijali mama yangu, fanya kitu.
Sasa ulikuwa wapi mwanangu siku zote?
Ndo Mungu anatukutanisha mzazi wangu, fanya jambo. Jambo rahisi sana.
Yaani kama ndo msaada wenyewe ndo wewe.
Jambo rahisi sana.
Sasa ngoja nikajiandae sasa hivi mambo
Mimi nakupa mtu mama, fanya kabisa utoke na hicho kidogo kitu.
Hamna matatizo.
Mzazi wangu. Mama wewe, hamna tabu.
Mwanangu hebu nyanyuka haraka twende mwanangu.
Fanya kitu kidogo. Mimi mkubwa. Kuna maisha, dunia ndio hii ya kwetu wote. Fanya hivyo mamangu.
Usipate tabu.
Haya mzazi.
Sasa fundi, kazi nilokuitia hapa ni kwamba hili kaburi inabidi ulibomoe bomoe bomoe, lisionyeshe kabisa dalili yoyote kama hapa pana kaburi. Yaani nataka nipoteze ushahidi wote.
Sawa sawa.
Hata mtu akija asijue kabisa kama hapa alikuwa anatafuta.
Mama, hili jambo dogo sana, limeisha. Hili limeisha.
Limeisha.
Ni jambo dogo sana kwangu.
Utalifanya vizuri ninavyohitaji mimi.
Yaani usijali, jambo dogo sana.
Sawa. Sasa fundi, sisi tutatumia muda gani hapa au dakika ngapi?
Yaani hapa dakika 30 tu nitakuwa nishamaliza kila kitu, yani kila kitu nitakuwa nishamaliza.
Dakika 30 utakuwa umeshamaliza? Sasa basi mimi sina sababu ya kutoka, itabidi nisubiri hapa hapa mpaka hii kazi inavyokamilika, sio?
Basi usijali mama, ngoja nifuate kwanza vifaa.
Sawa, sawa, mimi nipo.
Kuna shughuli gani inaendelea hapo? Hamna majibu hapo.
Hapa kuna kazi moja nilikuwa namuelekeza fundi kwenda kudesign msalaba.
Wewe mama wewe, hivi unavyodhani shughuli zako za kishetani sisi hatuna taarifa nazo au? Au wewe unahisi labda unachokifanya sisi hatukijui? Je, wewe mwenyewe ufahamu?
Kwani
Taarifa zako kituo cha polisi zimetufikia, tunajua shughuli zote unazozifanya na matendo yako maovu yote yanayoendelea tunafahamu.
Kwani una ushahidi gani?
Mama, unahisi ni kwa nini mimi nimekuja hapa? Ni kwa sababu nimekuja kutoa ushahidi mbele yako. Wewe ulinituma mimi nijifanye ndugu yake CARIX ili tumtendee uovu. Isitoshe, humu kuna message zako na rekodi zako zote tulivyokuwa tunaongea. Unakataa na hili?
Kwa taarifa yako sasa nikwambie mamangu. Kwenye kituo cha polisi kuna ule msalaba ambao mliungoa mkautoa. Katika ule msalaba kuna fingerprint zenu. Nikwambie tu, kuanzia sasa upo chini ya ulinzi. Tulia hapo hapo.
CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, CARIX wewe, oh CARIX wewe, CARIX wewe,